Uchunguzi baada ya kuwatia mbaroni raia watatu wa Nigeria wakiendeleza uhalifu nchini kinyume cha sheria. Aidha, maafisa hao wanasema washukiwa hao walikamatwa na vifaa vya kutiliwa shaka na uchunguzi zaidi unaendelea kubaini mtandao wao wa uhalifu. Mwaluse Meshak na kina cha taarifa hiyo.
We didn't have time to ask.
Polisi katika kaunti ya Kirinyaga wamewatia mbaroni raia watatu wa Nigeria wanaoshukiwa kuhusika katika uhalifu na kuishi nchini kinyume cha sheria. Watatu hao walikamatwa katika chumba cha kukodi eneo la Mwaliko mjini Ngurubani, kaunti ndogo ya Mwea Mashariki, kufuatia operesheni ya pamoja kati ya maafisa wa polisi na idara ya uhamiaji baada ya wakazi kutoa taarifa kuhusu shughuli za kutilia shaka.
In Mwea East, following a tip-off that there were three aliens of Nigerian origin who were residing there, and there was suspicion that they were involved in criminal activities.
Kulingana na afisa mkuu wa upelelezi wa jinai kaunti hii ya Kirinyaga, Justus Imana, maafisa walipata vitu kadhaa visivyo vya kawaida zikiwemo simu 21, laini 62 za simu, kadi 37 za visa, pasipoti 3, sarafu 7 za kigeni, vipakatalishi, shajara, unga mweupe na vifaa vinavyoshukiwa kutumika kwa uchawi.
Upon entering the house, they carried out a search and in the process managed to recover the following items: 37 assorted visa cards.
Imana amesema washukiwa hao waliingia nchini nyakati tofauti, mmoja mwaka 2021, mwingine mwaka 2023 na watatu Januari mwaka 2025, na wote wamezidisha muda wao wa vibali vyao vya kuishi humu nchini.
We believe that these people have been operating in the country illegally since their passports do not show that they are in the country illegally. We are
Amewataka wananchi walioathiriwa na shughuli za washukiwa hao kujitokeza kusaidia katika uchunguzi unaoendelea.
to the members of the public to help us identify those criminals who are living within them, in their estates, and whom they believe are not genuinely in the country, particularly the aliens.
Tukio hilo limezua wito mpya wa umakini miongoni mwa wakazi, huku mamlaka zikiimarisha msako dhidi ya wahalifu wa kigeni.
We intend to take them to court tomorrow and request for more time to enable us finish our investigation, since we will require the intervention of the cyber experts to unravel the extent and the nature of crimes that may have been committed by the three suspects.
Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
We didn't have time to ask for.